Yes, bana ni Ga Power TV online hapa na Tiamu Baby. So leo tupo na mdada fulani hivi amazing sana. Mimi sitamuongelea sana, ningependa ajipresent mwenyewe na aeleze shughuli zake anazofanya na mpaka sasa hivi yupo katika hatua gani na anaishije mpaka sasa hivi yeye kama yeye anapendeza kwa gharama za nani. So dada, unaitwa nani vile?
Naitwa Mary.
Mary. Yo, so Mary una jina zuri. Yes, Mary, mpaka sasa hivi unajishughulisha na kazi gani?
Mimi nina kazi nyingi tunazozifanya.
Ipi?
Nafanya kazi DRC. Vile vile mimi ni video queen. Yeah.
Yes, vipi na kuhusiana na kazi yako ya video queen? Nahisi watu wengi wanataka kujua vizuri na wanataka kujua zaidi kazi yako ya video queen. Kazi yako ya video queen una muda gani tangia umeanza kuifanya hiyo kazi?
Na muda haswa. Yaani siku zingine hadi nishasahau kabisa.
Inaweza ikawa na miaka mingapi?
Hata miaka 5 inawezekana.
Miaka 5. Yaani kwa sababu umeanza bado uko kachali kadogo au ulianza hivyo hivyo kwa mtu mzima?
Nilianzaga bado mdogo mpaka sasa
Ndio unasema miaka 5. Kwani mpaka sasa hivi una miaka mingapi?
23.
23.
Yeah.
Ndio unasema umeanza kama mpaka sasa hivi una miaka 5. Nahisi kama inazidi.
Yeah. Labda nimesahau kidogo, lakini kama nilivyokuambia nimesahau. Yaani siwezi nikajua kama nimeanza lini hiyo kazi, maana ina muda mrefu. Yeah.
Yes, umesema kwamba unafanya kazi pia DRC. Yaani sasa kazi yako ya DRC na kazi yako ya video queen unahisi ipi inakulipa zaidi katika kazi zako hizo mbili ambazo umezizungumzia?
Inategemea. Maana DRC napata mshahara wa 50,000. Pia na huku pia napata mshahara wa 30,000 kwa siku. Yeah.
Yaani kwa sababu hii unapata kwa siku 30,000 ile mpaka mwisho wa mwezi.
Yeah.
Kwa hiyo unahisi wapi panakulipa zaidi?
Zote zina maana.
Yaani kuna ile ambayo ina maana kwa sababu najua leo nikiingiza hii kazi najua itanipa mafanikio fulani, itanipa hivi na hivi, so kama hivyo.
Lakini nayoiona mimi ni kazi ya video queen na hela. Maana kwa siku ni 30,000. Kwa DRC penyewe mpaka kwa mwezi ndo napewa 50,000.
Na kwa video queen unaweza usipewe hata hiyo 30,000, labda ukazidishiwa au ndio hiyo kabisa tu 30,000.
Inategemeana na muda. Kuna muda utaenda kuanzia asubuhi hadi saa 12 anaweza ukapewa 40,000. Lakini kawaida ni 30,000. Yeah.
Yes, na vipi kutokana na kazi yako ya video queen unahisi labda inakupa changamoto gani au unakutana na changamoto gani katika hiyo kazi tangia umeanza kazi ya video queen? Yaani ushakutana na changamoto za aina gani katika hiyo kazi?
Changamoto zipo nyingi tu. Kuna baadhi wengine wanavyoangalia watu kama watu wengine wanavyosema. Unaweza ukawa video queen wakakushikilia kama vile wewe ni malaya fulani hivi. Lakini sio hivyo. Kuna watu tu wanaongea hivyo lakini hawajui ina maana gani. Wanafikiri wengine tunaenda kucheza cheza vya ovyo ovyo, tunapewa 20,000, 10,000, 5,000, lakini hawajui wenzao kama wana hela.
Kwa hiyo sana inabidi ueleweshe kwamba sio kila anayefanya kazi ya video queen ndio malaya, au labda kuna zile changamoto unaweza kuwa unafanya kazi msanii anakufanyia hivi mara hivi, yaani kuna vitu ambavyo labda unaweza ukawa haupendi. Na hisi hivyo vishawahi kutokea katika kazi yako ya video queen?
Yeah.
Ikiwemo kama vipi ambavyo vishawahi kukukwaza kabisa, yani ukiwa katika location, ukiwa serious katika kazi lakini ukahisi kuna kitu kikakukwaza ukakosa hata na mood ya kufanya hiyo kazi tena.
Kwanza mojawapo ni ile ambayo unaenda unashindishwa huko kushuti, alafu una njaa, hujalishwa chochote kile. Alafu mnafanya kazi kuanzia asubuhi hadi jioni. Mnasubiri mpaka muda wenyewe ukimalizika, ndio mnafanya nini? Mnapewa hiyo hela. Hiyo ndio changamoto ya kwanza ya njaa yani. Changamoto ya pili, unapokuwa unacheza, unakuta mtu kwa mfano anakuja kushika kwenye ziwa au kwenye, yani hiyo hairidhishi.
Na ilikuwa so yani idea yenu kwamba utanishika sehemu fulani utafanya hivi na hivi.
Yeah. Yaani kawaida ni kucheza, unacheza, mnamaliza, unaondoka zako. So lazima ushikwe sehemu ambazo hazistahili. Yeah,
Kwa sababu yani kucheza na kushikwa mpaka makubaliano ndio waga mnafanya hivyo.
yeah. Kuna wengine wasanii wote, kuna wengine wanaheshimu kazi yao na wengine hawaiheshimu. Maana mnaweza mkakubaliana, mnacheza tu vizuri, lakini wengine wanakuja, wengine tu kama wasanii wakisha Yaani wakinywa tu pombe wanajichanganya kiasi. Yaani utakuta na kushika sehemu ambayo ustahili kushikwa. Ya,
Na sio kila mtu anapenda hiyo michezo ya kushikwa shikwa.
ndio watu wengine wakiona hiyo michezo wanashikilia kama mtu ni malaya, vitu kama hivyo.
Na katika kunesi mna kundi na mpo wengi katika hiyo kazi. Nahisi yani mpo kama watu wangapi ambao mnashirikiana katika masuala hayo? Mkipata dili la hivi la video vixen mnaitana au mnaalikana, inakuwa safi sana.
Ndo kawaida yetu, yani mtu akipata
Yaani kimfano mpo wangapi?
Kwa sasa video queen wa kambini siwezi.
Yaani katika kundi lako wewe.
Katika kundi letu sisi tupo kama watu 6. Yeah. Wakihitaji watu wawili watatu inategemea wewe.
Mnakubaliana na mnaambia fulani ndo ataenda, fulani ndo ataenda.
Yeah, tunakubaliana na tunaelewana vizuri tu. Hatuna mgogoro wowote.
Na kila kitu kinakuwa sawa.
Yeah.
Yes. Na vipi kuhusiana na malipo nini mkimaliza kazi? So nahisi kuna wakati mnakuwa mnasumbuana katika malipo. Hiyo nahisi waga inatokea pia.
Inatokea maana mnaweza mkakubaliana na mtu hivi, leo tunakubaliana hii hela, lakini ikifika kule wanakubadilika. Tulisema hii. Hiyo inakuwepo kabisa. Yeah.
Yaani kuna siku ishawahi kutokea.
Sio sana.
Lakini ishawahi kutokea, yaani hata siku moja ishawahi kutokea.
Yeah. Lakini ishawahi kutokea, lakini sio sana.
Yaani ilikuwa kama video ya nani? Yaani ilikuwa video ya nani?
Mimi siwezi nikakumbuka kabisa, sina huo ushahidi.
Lakini pia ishawahi kutokea katika kusumbuliwa katika malipo.
Ishawahi kutokea.
Mlikuwa mmekubaliana bei gani?
Kwa mfano mnakubaliana hiyo 30,000, ikifika kula na kubadilikia 25,000 inakuwa sio vizuri, yani haipendezi yani. Yeah.
Naona kuwa hauna jinsi ya kukataa kwa kuwa ushamaliza kufanya.
Nishamaliza kufanya kazi, sina budi ya kukataa. Maana kazi yenyewe nishaimaliza, hata nikikataa hiyo hela nitaipewa. Kuliko kwenda nyumbani bure, bora upeleke hiyo hiyo.
Bora upeleke 25,000.
Yeah.
Lakini unaondoka na kinyongo na unaapa kabisa tena utakuja kufanya naye tena kazi.
Ndio hivyo.
Yes. Na msanii gani ambao ushawahi kufanya naye kazi au mshawahi kufanya naye kazi katika masuala yenu ya video vixen akakulipa pesa nzuri na ukasema kweli hapa nimefanya kazi, na wewe pia kuona kweli hii kazi uliipenda wewe kama video vixen na uliifanyia kweli haki?
Kuna video ambayo unaweza ukaifanya kwa msanii fulani, unajua huyu hapa ana hela. Na ukikutana huyo msanii ana hela, lazima kulipe hela zaidi ya zile ambazo unalipwagwa.
Yaani kama msanii gani ambaye ushawahi kushuti video yake ukahisi amekulipa pesa nzuri sana tofauti na video zote ambazo ushawahi kufanya pake?
Kwa zamani zilikuwepo hizo video, lakini kwa sasa wanalipa tu vizuri, hamna mgogoro wowote, na kila mtu analipa kulingana na hela.
Yaani ndio niko kwenye hiyo point. Unaweza ukafanya, yani kuna ile kazi ambayo ushawahi kufanya ukahisi hii kazi nimefanya na nimelipwa pesa nzuri ambayo ulikuwa unatarajia labda unaweza ukalipwa hiyo pesa.
Ni video ya Nyago Ben.
Ilikuwa ni nyimbo gani?
Isola sola ya mwana.
Na wewe ulikuwepo.
Yeah.
Ulilipwa kiasi gani?
30,000.
30,000.
Yeah.
Yaani hapo ndo unaona alikuzidishia pesa.
Hapo hajazidisha. Baada kuna video nyingi mafua yanasumbua.
Yaani kuna ule msanii ambaye unaweza kufanya naye kazi msosi akakukadiria vizuri na ile pesa yako akakupa hata kabla ya kumaliza kazi. So uwaga unampenda nani? Yaani ambaye uwaga unatamani sana uwe unafanya naye kazi mara kwa mara, ni kwa msanii akiwemo wa kiume akiwemo wa kike, msanii yoyote yule.
Mi kama video queen, msanii yoyote naweza nikafanya naye kazi na nampenda pia kila msanii yoyote. Mimi sijamchukia msanii hata mmoja. Unasikia? Maana mimi msanii yoyote akihitaji, labda utakuta yule ambaye nilimtukana ndo amekuja sasa kuniita kwenye video yake, itakuweje? Maana ndo hivyo, kila msanii yoyote yule nampenda, sijamchukia mtu yoyote. Yeah, ndo hivyo.
Yes, na wewe kama video vixen tushakuona katika video nyingi sana na unashoot video nyingi sana, na kutokana na mavazi ambayo mnakuwa mnavaa katika kazi zenu za video, mtaani wanakuwa wanaongelea vipi?
Hiyo lazima tu waongelee. Kama nilivyokuambia, ukicheza vibaya, ukivaa vibaya unaitwa ni malaya yani. Yaani sio hivyo, wanashindwa kugundua kuwa mtu yupo kwenye kazi yake. Hata ukivaa nguo, ukuvaa nguo sio umalaya. Kufanya umalaya ndio umalaya.
Lakini kuvaa nguo sio malaya. Yaani akiniona kwenye nguo kama hizo,
Yaani anavyoelewa umevaa kile kinjunga, kipants, kishort pants, kigauni kifupi nini, anakuwa anachukulia huyu mdada si malaya tu hivi mtaani, anakuwa maneno mengi. So kwani kwa upande wako unakuwa unajifikiria nini au unakuwa unawaza nini kuhusu watu wanavyokuzungumzia?
mimi watu wakinizungumzia hivyo sioni hata kama wananikera kitu chochote. Naona kama ni poa tu kwa sababu ninajua ninachokifanya. Kwa hiyo wenyewe watabaki wanaongea la kwao huko, mimi najua naendeleza kufanya vingine vyangu.
Unaingiza pesa.
Yeah.
Yaani hujali maneno bali unaangalia pesa.
Hivyo hivyo yani.
Na vipi kuhusiana na boy wako, yani kuhusiana na hizi kazi unazofanya, unashikwa, yani unakuwa unafanya vitu vingine mpaka yani anachukuliaje hili swala?
Boy wangu yeye ajali kwa sababu kwanza alinipenda mimi nikiwa kwenye mziki. Nikiwa nachezaga anajua huyu ni video queen anacheza hivi hivi. Hajali lolote lakini anajali tu penzi lake. Yeah.
Ukizungumzia ajali basi unazungumzia mwanaume hana wivu na hana basi si ana wivu.
Mwanaume kweli ana wivu na mimi pia sina wivu.
Kwa hiyo useme ampendani.
Tunapendana.
Ila
Ila tu ndio hivyo habari za watu. Hata kama akiongea hiki anakuja anakuambia acha na yule mwanamke ni malaya. Na huyu naye achana na yule mwanaume ni mvuta bangi, ila mimi nishapenda. Yeah.
kwa yani yeye ashakuvumilia umalaya wako, na yeye kama ni mvuta bangi ushavumilia mvuta bangi wako.
Ehe.
Yaani hatari kweli, basi umetisha, unyama ni mwingi sana. Kwa hiyo sasa unawaambia nini watu ambao wanakuwa na wasema kama ma video queen ni malaya, wanawasema kwa ubaya, unawaambia nini kwamba video queen ni mtu wa aina gani ili wakawe wanajua?
Nikiangalia kwa watoto wa town hii ni kawaida, lakini kwa asili yetu ya kempu hapa, wengi hapa ni washamba. Hizi video zingine wamekuja kuzionea humu kambini. Kwa hiyo maneno yao yanitishi. Hata wakiniita malaya sawa nakubali. Yeah.
Yaani wachukulie kama ni kazi kama kazi zingine.
Yeah, mimi nipo kazini. Kwa hiyo hata wakinitukana hawanitishi kwa lolote, maana mimi najua ninachokifanya ni nini. Yeah.
Na vipi kuhusiana na ma video queen wengine wanavyokuwa na yani inaweza kuwa ni video queen lakini kuna wengine ambao wanafanya ukosefu wa adabu, wanakuja kuwapa sifa wote ma video queen ndio waga kawaida yao. Wewe unaongea nini?
Kwa mavideo queen wengine.
Yaani kuna mtu anaweza akafanya vitu tofauti na vile ambavyo mna, yani anakuwa anafanya vitu vya ajabu ajabu, anakuwa na kama vile anaichafua sifa yenu ya video queen. Yaani afu wote mnakuwa mnachukuliwa ni sifa moja, wakogo hivi, wakogo hivi, wakogo hivi, lakini kumbe wote so hamko hivyo.
Huyo inategemea, maana kuna wengine unaweza ukawa hata video queen lakini matendo unayoyafanya hayastahili, yani hayafurahishi jamii nyingine. Ndio maana anaona watu wote wakiwa wanacheza vya video queen sijui vya nini vya mziki mziki, ndio maana wanashikiliwa ni malaya, lakini sio hivyo. Tulivyokuwa tunapishana, binadamu wanapishana na sura zinapishana, ndio kila kitu kinapishana.
Sasa mtu akikutafutia kazi ya kuambiwa ati kazi ya video queen unaweza kukubali?
Kama nalipwa hela yangu vizuri nitaacha, lakini kama silipwi hela zozote zile ambazo zinanifurahisha siachi.
Sasa unalipwa 50,000 kwa mwezi.
50 mimi mwenyewe 50 nailipwa kule DRC.
Kwa nini ushinde kuacha na wakati pote wanakupatia pesa?
Wakiwa wananipa milioni 1 au 100,000 naacha.
Inaonekana unapenda pesa sana
Sana. Duniani bila pesa uishi.
eh? Okay, basi kwa hiyo unawaambia nini wasanii ambao wanakuwa wanawavunjia heshima nyewe ma video queen?
Wasanii walikuwa wanavunjiana heshima kwa vipindi vya nyuma yani, lakini kwa sasa wapo vizuri.
Yes.
Yeah.
Unawasupport sana.
Vizuri.
Asilimia ngapi?
100%. Yeah.
Yes, bado ulikuwa na Teamu Baby ndani ya Ga Power TV online, na leo tulikuwa na Maria. Anajiita Maria, so ni video queen ambaye anafanya kazi zake vizuri sana na kwa msimamo mzuri kama video queen wa hapa camp. So ameongelea vipi kuhusiana na watu wanavyokuwa wanapenda kuwachukulia kama malaya, lakini sivyo hivyo wanavyokuwa wanadhani na wanavyokuwa wanawachukulia. So mimi ningependa kukumbusha usisahau kusubscribe, like, share and comment katika channel yetu ya Ga Power TV Online.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.